Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa SAUT Digital, karibu kusikiliza simulizi ya maisha watakatifu wa Kanisa Katoliki duniani kote, ambapo kwa siku ya leo Jumamosi ya tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2024, Kanisa Katoliki duniani kote linafanya kumbukizi ya Mtakatifu Scholastika, mtawa wa mwaka 547. Msimuliaji wako ni mimi Boniface Robert, na hii ni historia fupi ya maisha ya Mtakatifu Scholastika. Scholastika alikuwa dada pacha wa Mtakatifu Benedikto. Walizaliwa huko Norcia, Italia mwaka 480. Wote wawili walijitolea kwa Mungu. Walipokufa walizikwa katika kaburi moja. Mtakatifu Benedikto alipojenga monasteri ya Monte Cassino, Scholastika alikuja kukaa karibu apate kufuata kanuni ya Benediktini. Kila mwaka ndugu na umbuye walikutana katika nyumba moja nje ya monasteri wapate kusimuliana mambo ya Mungu na furaha kubwa za mbingu. Walipokutana mara ya mwisho, Scholastika alitamani sana kusikiliza mafundisho ya Benedikto. Hata siku moja jua lilipoanza kutua, alimsihi nduguye asiondoke, lakini Benedikto alimgombeza akisema, haifai hata kidogo wamonaki kulala nje ya monasteri yao. Basi Scholastika alianza kumwomba Mungu amzuie ndugu yake asiondoke. Alifunga mikono, aliinamisha kichwa chake mezani, akasali kwa bidii na kutoa machozi. Mungu alisikiliza maombi yake. Kwa ghafla yalikuja mawingu meusi na ngurumo ilisikilika na umeme ukametameta, na ghafla mvua ilianza kunyesha kwa nguvu sana. Benedikto alishindwa kabisa kuondoka, akasema, Mungu akusamehe dada. Je, umefanya nini? Scholastika akajibu, nilikuomba baki hapa, nao ukakataa. Nikamwomba Mungu naye akanikubalia. Wote wawili wakazungumza maneno ya Mungu usiku kucha. Siku tatu baada ya hayo, Benedikto aliona roho ya dada yake Scholastika ikipaa winguni mfano wa njiwa. Ilikuwa mwaka 547. Alimshukuru Mungu. Benedikto alitoa maiti ya dada yake akaizika. Kisha siku 40 Benedikto naye alikufa akazikwa humo humo katika kaburi la dada yake. Na huo ndo mwisho wa maisha ya Mtakatifu Scholastika, mtawa wa mwaka 547. Mtakatifu Scholastika, utuombee. Mpendwa mtazamaji wa SAUT Digital, na huo ndo mwisho wa maisha ya utakatifu kwa siku ya leo, ambapo tumeangazia maisha ya Mtakatifu Scholastika mtawa. Msimuliaji wako ni mimi Boniface Robert.